Nyimbo za gospel na wewe bado ni mtu wa ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Salimia jirani yako, mwambie amesalimiwa na askofu. Na sasa kutoka hapo nitakwambia tumwambie feel at the house of the Lord. Yeah, ndukeigue wi gwaku tondu wahota gukoma tũrĩ o haha. Bwana asifiwe sana. Nimeshukuru sana kwa sababu ya mkutano wa Favorite. Favorite ni kusema yule ambaye ako na kibali ama anayekubalika. Na sisi we are the favorite people, we are the favorite material. So nashukuru Mungu kwa sababu ya mkutano huu ambao tulikuwa na mkutano mwingine pale Tango, na kutoka hapo I think ni miezi 3. Sasa tuko na mkutano wa pili, na mkutano ni kama ndio wa mwisho wa mwaka wa kufunga mwaka. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Favorites tumetoka mbali na tunaenda mbali. Bwana asifiwe sana. Wale ambao walikuwepo kina Damse wa ndugu, Damse wale wa ndugu, wale ambao walikuwa wanaibisha hapa, wanajua kwamba tumetoka mbali sana, tumetembea na wao safari ndefu sana, na safari ilikuwa mzuri sana, na safari ni safari mzuri hii. Tumeenjoy kuenda na Favorite Material kule kwetu Nyeri, tumetembea Murang'a, tumetembea kwingi na tumeona mengi na tumefanya mengi. Bwana asifiwe sana. So wakati ule naona Favorite ikipata revival, kwangu mimi nashukuru. Before niingie katika details, maana Rose atakuja kuingia katika details ya Favorite, maana yeye ndiye amekuwa patron wa Favorite kwa muda mrefu. Nimekuwa chairman, nimekuwa nikisaidiana na yeye. Wakati ule nilikuwa ordained kuwa bishop, watu wengi wakaniambia sasa ondokea kazi nyingi sana ya chairman ya Favorite. Lakini nimejaribu, nimeshindwa kwa sababu ya upendo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nawapenda. Napenda group, napenda teamwork. Na tena naona nikimwacha Rose akiwa peke yake. Na unajua kwamba ladies are weak vessels, atashoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima niwe pale nimweke nguvu, nimtie nguvu, nimwambie tutafika, neema itashuka, baraka ziko nasi, tutasonga, tutaendelea. Unajua mtu ukiwa kiongozi, wakati yule pastor ananiuliza kama ni vizuri awaombee bishop, ukiwa kiongozi unahitaji maombi mpaka ya mtoto. Bwana asifiwe sana. Maana unakuaga na vita right and left, na watu wote wakati umeingia kanisani wanangojea kutoka kwako ya kwamba Mungu atashuka kwako, ni wewe unataka kuwaongelesha. So wamerelax, wanataka kuona kama kioo ya roho inafanya kazi vizuri. Bwana asifiwe sana. Na wakiona hauonyeshwi wanasema siku hizi hafungi. Haleluya. Hata kuona ya kwamba nilikuwa nimefanya hiyo dhambi. Unaona siku hizi ameacha maombi. So wale watu wote walikuja wakitaka kuhudumiwa. So unakuwa wewe ndio unatoa lakini huingizi. Mwathani arogocwo. So ile kitu huwaga inadumisha mtumishi wa Mungu ni maombi ya wateule. Na ningetaka sasa tukaweze kuingia katika neno la siku ya leo ambayo nitakufundisha kwa dakika kidogo sana, maana mimi nimekuwa mwalimu wa neno for a long time. So nitakufundisha kwa dakika ndogo sana. Nataka kukufundisha about instructions. Kuna laws, kuna rules na kuna instructions. Bwana asifiwe sana. Instruction ni kuambiwa kwamba ukiona barabara, kama wewe ni driver, uone barabara iko na broken lines, ni kusema umeruhusiwa, unaweza overtake hapo. Ukiona yellow continuous line, inakwambia kwamba hapa ni risk ku overtake. Bwana asifiwe sana. So unajua hapa nataka ku overtake hii lori, lakini ukiona wameniwekea yellow continuous, hapa ni risk. Those are instructions. Sasa hizo unafaa kufollow usiingie kwenye mtego. Bwana asifiwe sana. Hata usipofollow na overtake, hakuna sheria umevunja, lakini haujafollow the instructions ambazo zilikuwa zimewekwa. Mwathani arogocwo. Sasa Ningetaka kufundisha about instructions katika kitabu ya 1 Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza 12. Tutasoma 12 mpaka 22 na nitakufundisha kuhusu those instructions ambao Paulo aliambia Wathesalonike, na tukifuata kama wana favorite tutafika mbinguni salama. 1 Thessalonians 5:12. 1 Thessalonians 5:12. Sijui kama kuna mtu atanisomea ndio nisichoke sana, na yule mtu alikuwa anapeana padi sijui kama amelikumbuka. Unaweza nisomea pastor?
Kwa Kiingereza ama
Ye, soma na yote tu nitatafsiri.
Now we ask you, brothers, to respect those who work hard among you, who are over you in the Lord and who admonish you. Hold them in the highest regard in love because of your work. Live in peace with each other. And we urge you, brothers, warn those who are idle, encourage them and encourage the timid. Help the weak. Be patient with everyone. Make sure that nobody pays back wrong for wrong, but always try to be kind to each other and to everyone else. Be joy.
Yes, hiyo ni 15.
15.
Nifikisha hapo kwanza. Baba wetu, katika jina la Yesu tumekabidhi neno mbele zako, tunaomba ukalipe utafsiri. Roho wa Bwana ukanitumie kama chombo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, tuseme amen. So hapa nimesoma ni kwamba Paulo anaongea na kanisa la Wathesalonike, anaambia kwamba and we urge you, brethren, to recognize those who labor among you and are over you in the Lord and admonish you, and to esteem them very highly in love for their work's sake. Be at peace among yourselves. Kwa hiyo Paulo anasema ya kwamba tunamsihi ewe Wathesalonike ya kwamba mkawaheshimu na mkawatii wale ambao wanachoka mno kwa ajili yenu. Bwana asifiwe sana. Kama sasa hapa Favorite, Rose sijui kama amelala, hata kama amelala maybe alilala hiyo wiki ingine. Bwana asifiwe sana. Maana unafikiria mkutano imebakisha siku 3 na watu hawajatoa pesa. Sasa hii tutapika, hawa watu watakuja, hawa watu watafika. Kuna watu ambao hawalali. Sisi wenyewe leaders, hata pata alikuwa ametoka all the way from Mai Mahiu, tukakutana kule Kasarani, tukapanga vile hii siku itakuwa. Kwa hivyo hatulali na tunaulizana kumefika wapi. Nauliza kuna mwingine ametuma pesa imefika wapi, ya chakula imetosha. Kwa hivyo kuna watu ambao wamesumbuka mno, ndio wewe ukae hapo umekaa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naona Rose hapa akichukua vitu akiwa hapa, na tulikuwa tunamwambia ni vizuri akuje angalie, organize, ongee na pastor wa kanisa vizuri, wapangane vizuri. So tulikuwa hatulali, tunaangalia hata usiku hata asubuhi ya leo, bao tulikuwa tunaongea na simu. So wale watu ambao wanachoka mno kwa sababu yako waheshimu na watii. Haleluya. Andũ arĩa manogaga nĩ inyuĩ maheagei gĩtĩo. Mwathani arogocwo. To kũrĩ andũ thengio mũno mũno ndungata. Kũrĩ andũ manogaga mũno nĩ tondũ waku. Mũtungatĩri ũcio ũnogaga mũheage gĩtĩo. Waheshimu wale ambao wanateseka juu yako. Bwana asifiwe sana. Kama hapa sasa ningesema tuheshimu Rose sana, maana ni yeye anajua hawa watu wote. Sisi itabidi watu wasimame wajiseme majina ndio tuwajue. Lakini Rose anajua na everybody. So hiyo kazi anafanya kubwa hivyo, mheshimu tu. Mwathani arogocwo. Usimpe kitu yeyote, hata usimpe hata shilingi, but respect that lady. Na ukiongea na yeye, ongea na yeye tu na njia ya heshima. Hata kama kuna mahali unaona kweli vizuri, heshimu ile kazi ambayo anafanya ya kwamba halali kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. So Paulo anasema kwamba wale ambao ni weak mkaweze kuwasaidia. Msidharau mtu hata kama mtu ni dhaifu. Kuna watu tulikuwa tunajua kwamba hawajatoa 500, lakini tunajua kwamba huyu mtu ti rũng'athio nwete ngoro nĩ but anakosa.
Unasema ndamse mwana wa ndongo wewe ndutite kabare kando. Sasa Bwana asifiwe sana. Tutamweka kando. Tumwambie hautakula kwa sababu haukutuma 500. Ama tunaambia watu wanapanga laini, tunaambia watu wewe haujatoa, ondoka kwa chakula, na mtu ameshika mshele hivi. Tunamwambia weka chini. Tunafanya hivyo kweli? Hata wale ambao ni weak muwashikilie tu hivyo walivyo. Bwana asifiwe sana. Wacha tuendelee na hiyo admonishing, maana ningetaka to follow up. Now we exhort you, brethren, 9 ya 14, warn those who are unruly, comfort the faint-hearted, uphold the weak, be patient with all. Bwana asifiwe sana. Na tuwe patient na kila mtu. Na unajua sio rahisi kuwa patient na watu. Ni nini inafanyaga tufukuze watu kanisani, Pastor? Kwaga patience. Bwana asifiwe sana. Maana mtu aliokoka jana na bado nasikia alikuwa ameingia kwa pombe jana, alafu amekuja kanisani, alafu unamuuliza kama ameacha sigara, anakuambia sasa navuta kamoja tu. No kamwe tu, ndirakeria kamwe. Hata kuna ndugu ilikuwa na shida ya kule kwetu na kina Rosi kule Nyeri. Kuna ndugu ilikuwa na shida ya wadada. Sasa wakati iliokoka, nilikuwa bado namkuta pale Kakedo, amekaa kwa maduka anaangalia dada hivi zikipita. Huyu ameangalia, ameangalia, haongei. Sasa namwambia, "Hey ndugu, siliokoka, unamwangalia kwa nini?" Asha, ndamariria. Sijake. Haleluya. Ni ndirareria mundu. No kumerorera. No kumerorera. Bwana asifiwe sana. Mpaka hata mimi ananionyesha toneta ũcio. Yaani ona mwathani anderia nyone ũhoro ũcio aro. Bwana asifiwe sana. Tutafanya nini? Tutamfukuza? Tutakuwa patient na yeye. Kuna mwingine niliombea alikuwa mlevi. Sasa yeye alipoacha pombe alikuwa analala karibu na baa ya kwetu. Anaiangalia hivi. Akiangalia baa hivi namuuliza, "Kwani ndugu unatamani kurudi kule kwa pombe?" Hapana. No kwirorera micuba ikihingũrwo. Naangalia tu venye wanafungua. Naona sasa hata kuna zingine zimekuja za green. Na sikunywi, ni kuangalia. Mwathani arogocwo. Siku ingine nikakuta sasa amekaribia karibia. Anakaribia tu kwa mlango. Siku ya tatu nikamkuta sasa karibu na mlango anafanya hivi. Nikimuuliza nini sasa, ona ndingĩingĩra, ndingĩingĩra. Siwezi ingia ndani. Ni kuangalia. Mwathani arogocwo. Mara siku ingine sasa nikamkuta ako ndani. Akaniambia hata sijakunywa, ni soda tu. No soda tu ngamero na magĩkunda, no ndingĩtĩkĩra kũharũrũkia ona ũmwe. Sasa tunakuwa patient na yule mtu mpaka abadilike. Bwana asifiwe sana. So that's how Paulo anasema kwamba be patient na wale ambao ni weak. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata kwenye hii team favorite tutakuwa na watu strong and some others are weak. Hata yule ambaye ni weak, tunasema utakutana saa 5, anakuja saa 6, tunamvumilia tu. Tunasema kwamba tutaenda kwa fulani ako na lunch. Kuna mwingine kuna wale ambao tunaenda na tunafika huko mapema, na kuna mwingine hata kuja na anasema kwamba bado unakuja, niko hapa kwa barabara, ndio natoka kwa gari, wacha nitoka kwa nduthi nikupigie. Unajua hawa watu wanakuwa kwa pikipiki. Bwana asifiwe sana. Hawa watu tutafanya nini? Tuwavumilie. Rejoice always. Nisomee sasa hii ya kutoka 16 mpaka 22.
Be joyful always.
Aha.
Pray continually. Give thanks in all circumstances.
Hakikisha hapo kwanza. Rejoice.
Be joyful always.
Bwana asifiwe sana. Kenagai hingo cio. Na mimi najua nataka kugusia watu wanaongea. Rejoice.
Always.
Rejoice.
Always.
Unajua kama hutarudia hii kitu utasahau. Rejoice.
Always.
Kumaanisha damsi. Tuna rejoice wakati tuna pesa, wakati tumeshiba, wakati dola siko sawa, wakati message ya pesa imeingia. We are going to rejoice. Lakini tukenage hĩndĩ cio kũrĩ thĩna kana gũtarĩ. Rejoice.
Always.
Pray.
Continuously or pray without ceasing. Omba bila kukoma. Haleluya. Kuna wale ambao tunaombaga alafu kuna unajua sisi ambao ni wachungaji tunakutanaga na mambo. Unauliza ndugu, unaendelea na ile maombi tulikuwa tunaombea ndio mke wako arudi? Anakwambia hapana, maombi niliacha. Tumeomba na hata ile simu alipiga alisema kwamba hatarudi kwangu tena. Kwa hivyo mimi nimeachana na maombi. Unauliza dada, unaendelea na kuomba na ile saa tulikuwa tunaomba upate mtu? Unaendelea na maombi? Anakwambia hapana, nimeona hata wale ambao hawajaokoka ndio wanapata watu wazuri na waombi. Kwa hivyo nimeacha kuomba, nataka kutafutana na wao sasa. Haleluya. Pray without. Tukiomba bila kukoma tutaweza. Unajua mtu ambaye ni mwombaji sio rahisi kukwazika. Mtu ambaye ni mwombaji sio rahisi ukute akiwa na roho ngumu ya kubeba watu. Maana wakati ule unaenda kuomba unasema kwamba tusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehe wadeni wetu. So hata kama ulikuwa na roho ngumu, si roho inaashiria. Bwana asifiwe sana. So pray without 13, Pastor
18.
18, sorry.
Give thanks in all circumstances.
Give thanks.
In all circumstances. For this is God's will for you in Christ Jesus.
And that's why we have come to give thanks to the Lord. Maana tunafaa tumshukuru in all circumstances. Na unajua sio rahisi. Unaona kama ni rahisi kushukuru. Hiyo kitu ukiona kitu yote Bible inakukanya, inajua ni ngumu kwao kufanya, that's why unaambiwa. Bwana asifiwe sana. Kushukuru. Nataka wale ambao wameolewa kama dada wetu wa Maida pale. Mume wako amekuja. Mumekosana kidogo, amekupa hii slap. Alafu amekugonga ingine. Alafu unaenda unasema asante Mungu kwa sababu ya hiyo kofi. Maana imeniingia vizuri sana. Na kushukuru kwa sababu ya ile vita ambayo nimepigwa usiku. Unaona kama ni rahisi? So wakati unaambiwa kwamba give thanks in all circumstances, unaambiwa kitu kigumu, sio rahisi. Bwana asifiwe sana. Unataka kuniambia umekopa deni ya watu. Sasa Shylock amekuja. Amebeba ka TV, amebeba mpaka viti, amekuacha kwa nyumba bila kitu. Alafu sasa ukuje jioni, baba nda useme asante Mungu kwa sababu leo hakuna kiti ya kukalia. Na kushukuru maana hakuna hata kuona news. Sasa niko na wakati wazuri wa sio rahisi. Kero ti hahũthũ. That's why ile kwamba lakini hiyo kitu unaambiwa ufanye ndio kizuri. Maana ũngĩmenya gũcokagia ngatho nĩ ũhotaga andũ. Bwana asifiwe sana. Ukiona mambo yote imeharibika, unasema I give glory to God. Uwe kama Ayubu. Aliambiwa kwamba watoto wako wamekufa wote, moto umetoka mbinguni, sijui kama ni moto ya Mungu, nyumba imeanguka, watoto wote wamechomeka, kondoo wamekufa. Alikuwa anasema nini? Glory to the name of the Lord. Maana ni yeye alipeana na ni yeye anachukua. Bwana asifiwe sana. Lakini sio rahisi. Hii ni ya mtu ambaye ni muombaji. Mtu ambaye ni muombaji anakuwaga na hiyo nguvu na hiyo grace ya kushukuru hata kama mambo ni mabaya. Bwana ni arogocwo. Kuna watu unaambiaga kwamba hata salamu, kuna mtu waga ananipigia simu namwambia, sisi tuko bado tunashukuru Mungu na najua hata wewe uko na shukrani kwa Mungu. Ukaigua mundu akuuria, njokie ngatho cia ndui. Aracokerio ngatho ni andu agĩire ng'ombe. Hata kuna mwingine tulikuta, tulikuwa tumetoka maombi ya siku 3, 3 days fasting. Na tulikuwa katika hiyo maombi tulikuwa tunasikia uwepo unashuka mpaka unasikia kama unainuliwa unaenda mbinguni. Pale tulikuwa tunaomba mpaka tukasikia kwamba kumeshikwa na, lakini tulipofika nyumbani mama mmoja akakuta ng'ombe amelala hivi imekufa. Sasa nikasikia mama amepiga nduru, Ngai ĩgĩkua umako ndigacoka mahoya mau rĩngĩ, sitarudi katika hiyo maombi tena. So wakati Unaambiwa shukuru kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Sio rahisi, lakini ukifanya hivyo utashinda shetani. Na ile ya 10 na
9. Do not put out the Spirit's fire.
Yeah, do not quench the spirit. Na mutikanahorie mwaki wa roho. Rutĩra mwaki wa roho. Icinga cia wĩtĩkio. Tondũ kuona na maitho ma roho. Hurutĩra, hurutĩra. Hurutĩra mwaki wa roho. Icinga cia wĩtĩkio. Tondũ kuona na maitho ma roho. Kĩharũrũkĩte. So ni kwa nini unaambiwa kwamba do not quench kana uhurutire mwaki wa roho? Maana ni rahisi kuzimika. Hallelujah. And that's why we come here. Tumekuja mkutano. But ni kwa nini tulianza na worship, tukakuja tukaanza tukapelekwa vizuri sana na damsha na nyimbo za sifa, na sasa tumekuja katika kusikia neno, na kesho bado uko kanisani. Ni nini unafanya? Ni kuhurutira mwaki wa kĩ? No ngĩaga kũhurutĩrwo nĩ ũhora. Hata hii moto ya favorite, tukikosa kuweka kuni pamoja itazimika. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa roho ti kĩndũ gĩikaraga gĩakanĩte. And that's why unakuta makuhani walikuwa wanakaa kanisani ndio candles zisizimike, mwaki ũcio wa roho ndũkahore. Ti kĩndũ gĩakanaga gĩ gika, nĩ kĩndũ kĩendaga kũhuhĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Na ũngĩaga kũhuhĩrĩria mwaki wa roho, that's why ni vizuri kukutana. Wale watu wanasemanga kwamba mimi niliacha kanisa lakini sikuacha Mungu. Si ndio slogan iko saa hii? Niliacha kanisa lakini sikuacha. Wewe unajidanganya. Mahali pale kuna fellowship, hapo ndio unaweza kurutira mwaki wa roho. Mwaki wa roho ndũngĩũhurutĩra wĩ gwaku nyũmba ũrĩ wika. Ndũngĩhota, ĩno ti thabarĩ ya mũndũ ũmwe, ĩno nĩ ya gwĩkĩrana hinya. Bwana asifiwe sana. Mmoja anakuja na wimbo, mwingine anakuja na zaburi, mwingine anakuja na neno, mnatiana nguvu, unapata nguvu ya kuendelea. Hii si safari ya kusema ukae nyumbani ati wewe haukuwasha Mungu, ulimwasha. Hiyo moto wa roho huwezi chochea ukiwa peke yako, hata kama uko na mafuta ya aina gani. Ni kwa nini Yesu hakuwa anatuma wanafunzi wakiwa mmoja? Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa anatuma wangapi? Matũmagwo igana? Tondũ njamba ona ĩrĩ hinya ndĩngĩringĩire ũko ĩrĩ ika. Mwathani arogocwo. Wakati tunatoana na Titus na si kwa nini nimekuita Titus. Bwana asifiwe sana. Wakati tunatoka tukiwa na Pastor Benny, kwa sababu hawezi peke yake na mimi siwezi peke yangu, lazima muwe wawili, na mkiwa wawili ni rahisi kushinda majaribu. Bwana asifiwe sana. Tukiwa na huyu ndugu, hata kama huanga anawekwa kwa mateso haraka na wanadada, na tuko na yeye na tunatembea pamoja, atawaona anangojea wakati ule sioni, anaangalia, alafu anajifanya hajaangalia, maana hataki ni muo. Kwa hivyo na atajipa nguvu kwa sababu tuko na yeye, hata muongelesha na akiwa peke yake itakuwa rahisi kwangu. So hata kama unasikia uko na anointing ya aina gani, usizoee kutembea peke yako. Hata wewe pastor uko hapa, ukiitwa na mwanadada ukamuombee kwake nyumbani, wacha kujifanya karau. Tiga gwĩtua njamba hau we nĩ ũkũgwa. Haleluya. Tulikuwa na jamaa moja alikuwa amevaa vizuri sana hapa Dandora. Aliniacha hapo. Mama akakuja mahali kulikuwa kunatengenezwa vitanda. Akioya gitanda, akiuga atwarĩra igũtwarĩrwo nũ. Brother tondu yake ĩrĩa hau ĩkĩrutĩra na akasema acha tukupelekee mama. Brother akachukua kitanda, mama akashika upande ule wakapeleka. Walipoingiza kwa nyumba, brother akauliza unajua kufunga? Akasema nitakufungia. Wakafunga kitanda, mama akakuja na kimatresi akawekelea. Akawekelea, mama akamwambia nataka tujaribu kama inali. Haleluya. Katuigue kana kiraga kana woha we. Brother akiuga kuna nimeokoka riba masekeri mashando rubozinaya. Nindo Ninjo ninjo. Wakati ule alimaliza kuongea na yule akaambia rĩkia kwaria na Ndioni. Kwenda kuangalia mama, kumbe kale kaleso mama alikuwa amejifunga hana kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Mama akaweka leso akamwambia huku ni kwa plot. Sasa amua mambo mawili. Nipige nduru niseme ulikuwa unashika kwa nguvu. Utapigwa hapa ukufe na upelekwe jela. Ama ukuje tuangalie hiki kitanda kama kinapiga kelele. Haleluya. Sasa ndugu akaona badala ya kukufa na hii ni kazi rahisi. Afadhali kumaliza hii ambayo iko hapa kuliko ile iko juu ambayo sioni. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ndugu ikafanya kazi na ikajaribu kitanda vizuri kabisa. Ndugu wakati alirudi, nikaona jamaa macho ni mekundu. Maitho matihana ũrĩa makuhanaga agĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Nikamuuliza ndugu, kwa nini naona macho iko red? Akaniambia, baadaye anijibu, ananiambia, huyu nakorwo nowe pastor rĩ, ũngĩka atĩa? Niĩ ona korwo nowe nĩrenda kũnyonia thĩna. Rĩu ndĩrona ndũrabatara kwĩrwo rĩu. Na anataka kunionyesha hata mimi, hata kama ingelikuwa ni mimi ningefanya tu hivyo. Ona korwo nowe rĩ, ũngĩka atĩa? Ũguo nĩ warĩkia. Ĩhĩ rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. Sasa akaniambia, akaanza kusema atapiga nduru, akaanza kusema atafanya, ngimuria tiga nĩ to nyingĩ, ndĩũria atĩrĩrĩ, auga nĩakuga mbũri, weka atĩa? Aca ndakũria atĩrĩrĩ, ona korwo nowe rĩ. Hey, Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii safari usiende peke yako. Kwanza ukiitwa, twanetĩrwo magambo. Ukiitwa, na ndĩrakwĩra andũ of experience, hunjĩtie mĩaka mĩingĩ mũno. Twanetĩrwo magambo. Wetwo kuwa mũtumia, kuwa brother ĩngĩ, mũtingĩgũthwo mũrĩ inyuĩ erĩ. Halo? Haleluya. Unajua ndugu zikiokoka, kwanza rika hii ndogo ndogo hii ya kina Benson, wakati ule unasikia kuna nguvu na moto ya Injili. Anaitwa na dada akaiambia, anasema rashakata bashanda la bozia. Anapiga maombi pale, mama anakuangalia anasema ndio matu, ndio matu bwana. Mwathani arogocwo. Twanetwo magambo. Bwana asifiwe sana. Nilimalizia hizo laini mbili nitoke hapa Benson. Tuko laini ya ngapi?
Do not treat prophecies with contempt.
Ehe.
Test everything.
Ehe.
Hold on to the good.
Yes.
Avoid every kind of evil.
Yes, ndũkanararie ũrathi, ukipewa unabii usidharau unabii, lakini vizuri kujaribu every prophecy. Bwana asifiwe sana. Kile unabii unafaa kupima na maandiko, uangalie kama iko sawa. Abstain from every evil. Nisomee laini za mwisho hapo, hizi zote zimeshikana from 23 to 28, mimi nikae chini sasa.
May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. Huh?
Aha.
May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole spirit, soul, and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ.
Yes. Yes.
One who calls you is faithful, and he will do it. Brother,
Yes. Fikisha hapo kwanza, wacha tu fikisha hapo. Inasema ya kwamba mioyo yetu tujaribu sana kupreserve our bodies tuwe blameless wakati Yesu anarudi. Ambia mwenzako Yesu anarudi. Unajua tulisahau.
Yesu anarudi.
Kama kuna kitu tulisahau ni hiyo. Kuna mtu hata kuna pastor alinipigia simu juzi akaniuliza, na hii safari bado iko hapa. Kunaweza kuwa kuna ripoti nyingine watu walisikia hapo hatujapata. Bwana asifiwe sana. Mwambie Yesu bado anarudi.
Yesu anarudi.
He who calls you is faithful, who also will do it. Aliyetuita kama wana Favorite ni mwaminifu. Atafanya ile kazi ameanzisha pamoja nasi, yeye atakuja kuikamili. Kwa hivyo aliyetuita ni mwaminifu. Ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ wa Favorite nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩwe ũgatũma wĩra ũyũ ũkinyanĩre. Na nĩ Ngai, nĩ augire Ngai nĩwe
Greet all the brothers with a holy kiss.
Nafikisha hapo kwanza. Brethren, pray for.
Us.
Kwa hivyo wewe hata kama ni mchungaji na uko na upako, unaombea mpaka watu wanafufuka, unahitaji maombi. Ni rahisi kuanguka hata kama unasikia uko na anointing ya aina gani. Rahisi sana kuanguka. Kwanza wakati unafanya maajabu. Unajua kwanza hata nimeshangazwa ile miaka nimehubiri, ile kitu imenishangaza ni kwamba unafikiria wanadada wakikuona umeokoka, wewe ni pastor, unaenda pale umevaa vizuri, umevaa kala, ati wanatishiwa na hiyo kitu. Hawatishiki. Kwanza wanataka wewe ambao ni mtakatifu. Bwana asifiwe sana. That's why unasikia Paulo akisema na mtuombe. Maana majaribu iko na majaribu ni mingi. Na majaribu ni mingi. Kuna huyu ambaye anakuambia kwamba mimi nataka wewe ambao haujajiharibu. So hawatishiki. Ile kitu itawatisha ni wewe utasimama na unahitaji maombi. Kuna ingine inaambia kwamba greet all brethren with a holy. Bwana asifiwe sana. Na tusalimiane with a holy. Na tugeithanie na ngeithi njega cia kũmumunya na ngeithi cia kĩroho. But hiyo sasa tukifundishwa, kuna ndugu hapa inaweza anguka kwa sababu ya hiyo verse. But tunafaa kusalimiana with a holy kiss. Lakini sio ile kiss ya ulimi. Wajua watu wakisikia kiss wanaona ile ya ulimi. Hallelujah. A holy kiss ni ile naweza kutana, tukikutana na huyu brother, ni hawa tu ndugu. Tukikutana na huyu brother, tusalimiane, tuhagiane na tufurahiane mpaka hata ananishika namna hii anasema, oh, hallelujah. Hey, hallelujah. Pigia huyu ndugu makofi. So wakati tunasema greet each other with a holy kiss, Bwana asifiwe sana. Sijui itaonyesha na nani. Ukahakia mtoto huyo. Toka anyonye. Kuna ile unaona ukiwa katika kanisa la kiroho, ushuke haya mambo matatu. Ukisalimia dada, usiweke mkono sana. Kuna watu ambao wakati umeweka mkono unakuta dada moja pale anasema na ndiramwira Ngai nĩaranguũrĩirie ũhoro wa andũ aya. Rora ũnjĩre kana no ngeithi kuma rĩrĩa manyitanire matirĩ marareka. Mwathani arogocwo. So ushuke hizo salamu za kuweka mkono sana ukiwa ndugu. Lakini holy kiss kĩarũme witũ tukikutana na yeye naweza kumsalimia kumweka oh kĩarũ witũ oi
Anga koe guoko kũgũrũ igũrũ.
ngeithi icio nĩ ndiũĩ kana nĩ mũrona. So Paulo hĩndĩ ĩrĩa arauga holy kiss nĩ ngeithi itarĩ na ũndũ ikuĩ. Mwathani arogocwo. Ngeithi ici itirĩ na ũndũ. So ona ingĩkora dada ta ũyũ na ndĩmũgeithie na ndĩmũhĩmbĩrie ũguo na ndĩmũhĩmbĩrie ũguo, ngoro yakwa ndĩrĩ no. Mwathani arogocwo. Nĩ ngeithi itarĩ na ũcuke. No ndingĩthire andũ mageithanagia, ũgakora dada nĩ athiĩ nĩ ageithia kũrĩ ndugu ndonire eka ũguo handũ kwanyu, akageithia dada wega na akamũgeithia ũguo agacoka akamwĩra o hau tũrĩ o hau na twĩ gĩthomo-inĩ. Haleluya. Ngeithi icio nĩ hũrĩ na kũringanaga nĩ kũrĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mathiu na mbere mũno, ũthiĩ bũrũri ta wa Amerika, kũrĩ brother ĩragũire kuo ĩranjĩra nĩ yagwĩra kuo. No kĩrĩa kĩramũgũithirie nĩ gĩkĩ, rũcinĩ witũ ũguo nĩkĩo ndĩramenya ũndũ ũyũ ũtangĩhĩnga andũ. Mwathani arogocwo. Mũrĩmo kũhoyanagĩrwo rũci ũrĩa wĩna mathĩna okaga kũnyita, mwanyitana ũguo rĩ, akamwĩra pastor maka ndĩrahũrirwo hwaĩ, na maka nĩ ndaiyirwo, ũkambia kũmũhoera mũhĩmbanĩirie atĩa? Na ũngĩaga kũhĩmbĩria mũndũ ũguo aiguaga ta ũtamwendete. Haleluya.
Kwenda rĩ tondũ na Judas ahĩmbanire ahĩmbĩirie Jesu, no na nĩ kũmwekereka atĩa. Tusomee laini ya mwisho hapo. I think ni kama namaliza sasa. Iko laini ya ngapi?
27. I charge you before the Lord to have this letter read, O brothers, the grace of our Lord Jesus Christ.
So Paulo anasema kwamba na hii barua iandikiwe makanisa yote, waambiwe hivi ndivyo nawaambia. Mwathani arogocwo. Na anaombea kwamba grace iwe na wao leo na milele. Hata mimi nasema ya kwamba na hiyo barua isomee watu wote, waambiwe ya kwamba na salamu. Wacha nikwambie kitu kingine, salamu zinalinganaga ni wapi unasalimiana. Mwathani arogocwo. Tukifika gĩcagi, Mwathani akumio. Thiĩ harĩ dada wa maitha mena mũthuri wake, thiĩ ndĩmũrũmĩrĩre ndĩmũhĩmbĩrie ndĩmũkena tondũ ndacemania na dada. Mũthuri aihũrĩte kũgeithia nĩ mũhonoku. Haleluya. So ngeithi nĩ iraringana kũrĩa irageithanĩrio. Ingĩũka ngeithie Westi, ndĩmũgeithie mena nyina ndĩmũhĩmbĩrie mũno, nĩ ũkũigua nyina amũhete options iria atigĩte mwena. Tondũ harĩa ciageithanĩrio nĩ ciataũrwo ũndũ ũngĩ kũringanaga nĩ kũ mũrĩ. Wauma Amerika ndũkarehe ngeithi cia Amerika kuo. Mahoya ma Amerika mangĩkũhĩmbanĩria cikĩhoyanĩra no harĩ brother arathiĩ kũgeria mahoya mau ũrĩa arambĩra kuo. Mwathani arogocwo. Tondũ gũkũ tũmenyere mahoya matũrĩtie maru arĩ harĩa. Rĩu atĩ Amerika ekora dada nĩ ahoya amwĩhĩmbĩirie. Akĩnyita dada ĩmwe na nĩ mũthũngũ. Akĩhĩmbĩria na makĩra makĩrĩra marĩngĩirie gĩtĩ kĩarĩ hau nĩho marĩkĩirie mahoya. Mwathani arogocwo. Tondũ brother aiguire kĩndũ ĩtarĩ aigua. Mwathani arogocwo. Ahĩmbĩirie mũthũngũ ũrĩa mũthũngũ ũcio ararĩra kwanja tondũ wa mathĩna gaciringi harĩ we biũ. Akamwĩra brother ndaigua kĩũndũ kĩgeni ĩtarĩ. Mwathani arogocwo. Ahĩmbĩirie mũtungatĩri ndacoka mũciĩ nĩ kũhoya tondũ he karũgano kanini kako. Mwathani arogocwo. Si ubarikiwe sana. Na neema iwe nanyi leo na hata milele katika jina la Yesu. Ningetaka tusimame juu tukaweze kuomba ndio tukaweze kumaliza service hii. Rose. Ndani yangu wakati ule nilikuwa naomba usiku, nilikuwa nahimizika tuombee huyu dada ndio ipate nguvu ya kuendelea, sio rahisi. Bwana asifiwe sana. Karibu sote wakati huu tukajiachilia mbele za Mungu tuombe neema. Alafu Rose naye tutamkabidhi mbele za Mungu. Atakuja tu hapa, tutaomba na yeye, kanisa limnyoshee mkono, tumnenee baraka. Si ni vizuri? Yes, mtu wa worship. Tutengeneza keyboard hiyo. Eko mwari wa Ndung'u, atuwe worship imwe. Where is Damsi msichana wa Ndung'u? Hapa kuna mwingine. Naona kuna mwingine hapa. Kana, oh, very good. Tuko worship, tukaweze kuomba, tukaweze kuombea Rose wetu hapa na tukaweze kumkabidhi